Hii ni Stein Habari ya Stein TV, msomaji wako ni Juliana Victor. Mbunge wa Jimbo la Sengerema Hamis Tabasamu ameishauri serikali kubana matumizi kwa magari yake kutumia gesi pamoja na kuacha kutumia magari makubwa kama ilivyo sasa ili fedha nyingi ziende kwenye miradi na maendeleo.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba kwa miradi yetu yote tulionayo katika nchi hii na bajeti yetu hii ya trilioni 49, kama hatuwezi kubana matumizi, yani serikali haiwezi kubana matumizi, bado ni hatari kubwa sana. Ni kwamba sehemu ya kwanza ya kubana matumizi ilikuwa ni kuhakikisha magari yetu yote ya serikali yanatumia gesi, yafungwe mitambo ya gesi. Hawa wenzetu kupitia TAMESA wafanye kazi hiyo, au waondolewe wataalamu wakapelekwe India, ambako sisi tulikwenda kujifunza jambo hilo tukaliona. Wakitoka na knowledge hiyo wakaja nayo Tanzania kwa kupitia mikoa yetu sisi ya Tanzania, kote kule watakuweko mafundi watakaofanya kazi hii kwa gharama nafuu, ili gari zetu tu za serikali zianze kutumia mfumo huo wa gesi, alafu na magari ya sisi ya kwetu ya watu binafsi yaanze kutumia mfumo wa gesi. Tutaokoa sana matumizi katika nchi hii.
Tabasamu akichangia bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2024 na 25 pamoja na mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2024 na 25 bungeni jijini Dodoma. Amesema katika hali ya kawaida mtu akiwa anajenga nyumba anaacha anasa ili kubana matumizi. Hivyo anaeleza kuishangaa serikali kuendelea kutumia magari makubwa, hii hali inahitaji kubana matumizi kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa. Aidha amesema njia ya kuongeza mapato ya serikali kwa kuongeza kodi ni hatari kwa wananchi. Na hii ilikuwa ni Stein Habari ya Stein TV na msomaji wako ni Juliana Victor.